Baby. Kumbe siku ile ulikuwa unasema, unajua siku ile nilikuwa sijakuelewa pale kwenye mti, maana nimekuja turudie tena kwenye mti tukae tupumzike kwenye hichi hapa kiupepo, afu kuna mti tena. Kumbe siku ile ulikuwa unasema umetolea barua, ujue niko huwa sijalala siku tatu ujue. Kwa kumbe wewe una Shuku, ndio maana Shuku sikutolea barua, mimi unaona sio chochote. Nimetoka nimeenda kupambana ujue.
Mimi hata simpendi.
Lakini umetolea barua, lakini Shuku akutolea barua.
Barua bana.
Story nilizipata mtaani, umetolea barua na Shuku.
Kwa hiyo nasikiliza tu mtaani.
Lakini kwenye mpaka story, angalia watu wanaosema wengine umetoka kwenye familia ya yule mzee ambaye Shuku ndio barua kwao, yule bibie ambaye ndo wewe. Yaani sasa yule bibie kwa sababu na maumivu makali ndani ya moyo. Umeona? Yule mzee kuna watu wake ambao ni watoto wake wanasema Shuku akutolea barua.
Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi ujue Para Boy ndo ameingia, na ukiliona buti watu wanapiga makelele ujue mtu kazi ndo ameingia.
Purchase your tracks today.
Para Boy Para Boy Para Boy Para Boy
Kushoto, kulia, watoto,
Purchase your tracks today.
Para Boy Para Boy Para Boy Para Boy.
Amekuja
Karibu.
Vipi shoga yangu?
Karibu ndani.
Asante, upo?
Nipo.
Eh, jamani. Sijakuona muda mrefu.
Nipo shoga yangu.
Watoto wake wanasema Shuku akutolea barua.
Kwa unasikiliza wao, unisikilizi mimi?
Mimi nataka kujua kitu kimoja.
Ah, wewe niambie unasikiliza au mimi unisikilize?
Ndio nataka nikusikilize wewe sasa.
Mimi sijatolewa barua wala hakuna mtu mwingine ninayempenda zaidi yako.
Unanipenda mimi ama Shuku?
Mimi nakupenda wewe.
Watu wasaliti kweli wanawake nyie. Kwani mimi kosa langu nini? Kutoka kwenda kupambana ndo kosa langu Jena? Eh? Hilo ndo kosa langu kubwa. Eti au kukupenda ndo kosa langu? Kukupa moyo nikauchomoa nikakupa ndo kosa langu?
Kama uniamini basi bana. Labda wewe tu una sababu zako.
Unampenda yule mshamba, maisha ya kweli unaniacha mimi natoka naenda kupambana. Narudi na boda na najua hapa nimerudi. Maisha kweli nimekuta mchumba, kumbe msaliti. Hata kukumbatia kwa sababu ile maumivu na kupenda, lakini mwisho wa siku ulichofanya sio sawa Jaina. Mbona mimi unaona mimi nimekuvumilia, mimi nimetoka, kwa nini sijakutana na wanawake nilipokuwa nimetoka? Wanawake nimekutana nao kibao tu. Lakini mwisho wa siku nikasema namtunzia mke wangu, nampenda. Unajua? Kwa mimi nitashindwa kutolea mali, mimi si mwanaume napambana na maisha haya hapa.
Mimi nahisi tu umekuja na sababu zako basi, labda tu sijui ushapata mwanamke mwingine basi.
Mimi nalewa kwa ajili yako. Alafu nalewa pombe chafu kwa ajili yako. Jaribu kujikuelewa, vaa viatu vyangu eti unamkuta mwanamke wako ametolewa mahali na mwanaume mwingine. Eti Shuku. Sawa, shukrani, sawa.
Ndugu yangu mimi nipo.
Asante jamani, umeadimika.
Mimi nipo tu ndugu yangu.
Hata kuja kututembelea shoga yangu.
Utakuja tu hata usijali.
Jana shoga yangu nilikuwa gengeni na huyo rafiki yangu. Wewe si unamjua?
Eh, namjua.
Huyo mchumba wake na Shuku.
Ah, yule aliyotolewa barua.
Eh, huyo huyo. Amekuja huyo mpenzi wake na Shuku mwingine, sijui ni danga lake. Kaleta vurugu shoga yangu.
Wewe.
Kaleta vurugu pale gengeni hapaeleweki. Watu wamepigana. Sasa sijui itakuwaje upande wa pili.
Sasa kwa nini agombane na mke wa mtu na ashatolewa barua?
Yaani shoga yangu mimi hata sielewi. Na huyo Cisco nasikia kasharudi huko.
Yule mpenzi wake wa zamani.
Na alikuwa anampenda.
Ona, mimi hizi pombe nazokunywa mimi mpenzi ni pombe chafu, lakini Yaani zina weupe tu kwamba unaweza kusema ni pombe nyeupe, umeshanifahamu? Ambao hii ni kama kangala, mapombe ya kienyeji makomoni na mengine yanawajua watu wengine. Mimi nakunywa mapombe kama haya kwa sababu nampenda mwanamke wangu.
Huku si nishakukataza kunywa pombe.
Nakunywa kwa sababu nimesikia umetolewa mahali na Shuku.
Sasa kwa nini wasikilize wao?
Na Shuku mwenyewe umesikia ile mpaka wananiambia eti Shuku watu wamekuletea miausho, wamekupiga wanawake wake, si ndio? Kwa sababu wamejua.
Wewe lini umeonana na babangu?
Babako mimi sijaonana, lakini sikubaliana kwamba nikipata pesa mimi nitakuja kwenu, mimi nitakuja mikono mitupu kwa babako, kweli ni haki? Kwa mimi nakuja kwa babako bila hela, haki? Mimi nakuja nyumbani kwenu na hela bana mzee. Mimi nampenda binti yako, sitaki kumchezea, si ndio? Nahitaji aishi maisha mazuri, awe na mume. Ama vipi? That's why nikasemaje nikuoe, lakini mzee, huyu binti mimi nataka nifanye nimtolee mahali. Wewe unakuja unafanya vitu vya ovyo. Ni haki kweli hiyo nani? Niambie, kwa ni haki kweli baby?
Bana, wewe kama umeshindwa kunielewa basi.
Huyo Cisco kasharudi.
Sasa itakuwaje na harusi ndio hiyo ishafika na vijana?
Shoga yangu. Ndio hivyo.
Haya haya, bye.
Haya, tulikuwepo, tutakutana.
Haya eh.
Haya, asante.
Kisia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue Para Boy ndo ameingia, na ukiliona buti watu wanapiga makelele, ujue mtu kazi ndo ameingia.
Purchase your tracks today.
Para Boy, Para Boy, Para Boy, Para Boy,
Kushoto, kulia, watoto,
Purchase your tracks today.
Para Boy, Para Boy, Para Boy, Para Boy.
Amekuja
Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi, ujue Para Boy ndo ameingia.
Habari.
Salama za kwako?
Endeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Eh, ndugu yangu, eti nasikia yule demu wake Nashuku alikuja akakuletea vurugu gengeni.
Eh, lakini sasa hivi sitaki tena kusikiza mada za Shuku sababu sifikiri tena.
Lakini nasikia mpenzi wake yule wa zamani asharudi.
Achana naye, sitaki kusikiza maumivu ambayo ishaisha.
Eh, sema usijisikie vibaya rafiki yangu, ndo maisha.
Haya bwana, usijali, achana hizo mada tena.
Haya mwaya, baadaye. Haya, poa.
Shuku yule.
Eh?
Ehe. Ni nikafanya surprise shoga yangu.
Hauna mfananisho shoga.
Twende nikafanya surprise yetu.
Wewe nawe utakuwa na mapenzi.
Twende.
Wow, bila shaka utakuwa ni mpenzi wangu Shakila. Nafurahi sana kwa kunisamehe kipenzi changu. Muda wote nilikuwa nakuwaza wewe hapa hivi. Nakupenda sana mpenzi wangu Shakila. I love you too. Mwah. Nakupenda kipenzi changu.